Habari mtazamaji wa TOTV, ni Jumatano ya Januari 11 mwaka 2023 na kukaribisha sana katika magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Salome Mlai. Nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Samia aonya UVCCM siasa za uhasama. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Watumishi matatani madai wizi mifuko 1900 mbolea ya ruzuku, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Wanafunzi wasomea chini ya mti madarasa yakiezuliwa paa. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Simba kuvaana na CSKA Moscow ni habari inayopatikana ukurasa wa 24. TMA yatoa tahadhari mvua kubwa ya siku 5. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe. Nikisogea gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema ngoma nzito, wapinzani na hoja 1000 za miaka 7, Chadema kutumia ruzuku kuzunguka na chopa, Tundu Lissu Lema kurejea kuongeza nguvu. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Polisi ateka atesa raia kisa mchepuko, mwingine avunjwa mguu mahabusu. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Ukurasa wa 3 utaipata habari inayosema watumishi wadaiwa kuiba mifuko 2000 ya mbolea, washikiliwa na jeshi la polisi, Waziri Bashe awa mbogo. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Raia Mwema kwa Jumatano ya leo. Nikigeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari inayopatikana ukurasa wa 4 ndiyo iliyopewa uzito ikisema Samia awapa mbinu CCM kujibu mapigo. Ni mikutano ya kisiasa ikianza, ataka zama za ugomvi kutukanana katika siasa ziishe, asisitiza wanasiasa kwenda na hoja za maana. Bashe, bidhaa chakula vitashuka bei Machi hadi Mei. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4. Mageuzi makubwa yaja sekta ya elimu ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Watumishi 8 mbaroni tuhuma wizi wa mbolea. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Waziri Nape akipatia jibu kilio cha Pinda ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Nikigeukia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Dr. Samia, zama za ugomvi ziishe, awataka CCM wajiandae kukosolewa, asisitiza wapinzani wajibiwe kwa hoja, ataka dhana ya chama kiongozi ionekane. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Vijana tushiriki uchumi wa buluu kwa kufanya kazi, awataka wajiunge katika vikundi wapewe mitaji. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Dr. Samia atoa bilioni 60 ujenzi wa barabara Mbinga. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Jaji mkuu, kuna tatizo usuluhishaji migogoro halijapewa kipaumbele na wadau wa mahakama. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Nikigeukia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema bei za vyakula balaa, waziri aeleza sababu, wananchi walia maumivu bei zikipanda mara mbili ikilinganisha na mwaka jana, maharage mchele havishikiki, shule zalia vyakula kuongeza gharama za uendeshaji, zajipanga kuweka msimamo. Ni habari iliyopewa uzito hii kwenye gazeti la Mwananchi na inapatikana ukurasa wa 4. Maofisa polisi mbaroni wakidaiwa kusaidia wahamiaji haramu ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Samia, tujibu hoja za upinzani tusipayuke ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Chato ya kwa Kisiki kuwa mkoa mpya, habari inapatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi.
Nikigeukia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema mikutano ya hadhara, Rais Samia awafunda vijana CCM, awataka wanapojibu hoja wawe wanazungumza kwa kutoa takwimu na ushahidi badala ya kulumbana. Ametoa kauli hiyo katika kilele cha matembezi ya UVCCM kusherehekea miaka 59 ya mapinduzi Zanzibar. Aagiza simu zitumike kujijenga kitaalam. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Dkt. Mpango atangaza kibano ndoa utotoni, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Bashe Tanzania kujitosheleza sukari mbolea ifikapo 2030 ni habari inayopatikana ukurasa wa 17. Ukurasa huo huo utaipata habari inayosema Kikwete ataka utafiti masalia mjusi wa kale. Dkt. Mwinyi aanika mikakati minne uchumi wa bluu Zanzibar ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Uhuru. Nikigeukia gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Dr. Samia awapa mchongo vijana, awataka kutumia fursa zilizopo kujikwamua kiuchumi. Habari inapatikana ukurasa wa 4. UVCCM watakiwa kujibu hoja. Kuelekea sherehe za miaka 59 ya mapinduzi Zanzibar, SMZ yatangaza mikakati kuhusu uchumi wa buluu. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Nikihitimisha na gazeti la michezo na burudani, gazeti la Champion kwa Jumatano ya leo, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Simba yavamia Kongo, yashusha mido wa TP Mazembe, mwenyewe aweka wazi kila kitu. Musonda beki wa kazi wafunga usajili Yanga. Mbrazil amtaja striker mpya Simba. Samatta anautaka urais TFF. Kisa Azam FC TFF kumfungia Feitoto. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Champion. Nikushukuru sana mtazamaji wa TOTV kuwa nami wakati nilipoanza hadi wakati huu nilipofika kikomo. Mimi ni Salome Mlay. Baki na hii, kama kiburi kikiinuka ndani yako kwa sababu ya mali, fedha, cheo, jina au chakula, basi humjui Mungu, maana kuna muda hutavihitaji hivyo vyote zaidi ya Mungu. Endelea kufuatilia TOTV kwa habari zaidi.
Hello, naitwa Salome Mlay kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.